Nakupa ya pili.
Hatujamaliza picha kaka.
Eh?
Sio poa kumbuka.
Nakupa ya pili.
Eh?
Yaani Kalito,
Peter.
Wakati tuna date
Calypso, tulia.
Uh-huh.
pia. Wakati tuna date,
Uh-huh.
trainer wake alikuwa anampenda.
Mm.
Alikuwa na date naye.
Mama,
Alafu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer wa nini?
haiwezekani.
Trainer sio mazoezi mpaka nyumbani
Eh, tizi.
Eh.
kwangu. Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, yeah?
Ila mimi sio mtu wa kujifanya. Mimi sijui, mimi siongei hata wanaambia kina Kadomo. Sasa hiyo mbona vitu vingine vizungumze, unaambia it doesn't make sense. So ishatokea hiyo situation, ushaelewa?
Dude.
Yeah, nikaona tu mimi ni nazo vitu. Nika no way. So nikaona bana fresh tu. So sikuwa kuweka hivyo.
Mm.
Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila
Yeah.
Mm.
mimi nilikuwa napenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm.
Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini? Mimi sikudanganya, mimi nawaambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sija kuacha na mwanamke na kunipenda.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sija kuacha na mwanamke.
Kweli?
Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo, napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia
Mwenzangu.
Mm.
na mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Sikwambii kama nenda, ila nitakupiga matukio hayo.
Mm.
Akufukuzia kwa mitoka.
Ambapo mwisho wa siku mwenyewe anaona ngoja niondoke zangu. Yako hiyo.
Aya, mi naomba unijibu swali langu.
Sure.
Wewe ndo Zari kucheat ndo kulisababisha wewe ucharuke ama wewe ulianza kucheat ndo kukamsababisha Zari kucharuka? What's the story there?
Hapa anaambiwa sasa kuhusu Zari, naona kama unazidi kuongea sana.
Tunarudi nyuma, nataka kujua kwamba nani alimwanza mwenzie, alianza Zari ama alianza Platnumz
Nasemea.
Okay, sijamaliza tu hata hapo.
mwenyewe? Ehe.
Sawa.
Kono Sotonyo, nakubali wewe.
Oyo.
Yaani mimi jue mimi sio mwongei sivena kwa sababu at the end of the day yule pale mimi ni mzazi mwenzangu. So sababu tu umeniuliza kuna baadhi ya vitu vya kitambo sio kuvisemaga.
True, true, true. Yeah.
Na inabidi watu
Hawajui watu, hawajui.
Sema kidogo
wajue.
Sio vizuri kwa sababu hapana, hapana, hapana.
sasa.
Inabidi watu wajue kweli.
Sema tu nawaambia kwa sababu ilibidi niweke vitu vingine viwazi watu wajue. Sababu mtu mwingine anaweza kaka kimya kana Diamond ile. Mimi naonekana kama mzinguaji ila mimi sizinguagi mpaka mtu aanze kunizingua.
Yeah.
Na sisi mimi labda yale nizingua hapana katika mahusiano yangu mimi na yeye, mimi ndo nilikuwa mzinguaji kuliko yeye kwa sababu yeye alikuwa smart, alikuwa wife material, ni vizuri kabisa.
Okay.
Mm.
Sema tu kikubwa ambacho pengine kilisababisha mambo yote kutokea.
Mm.
Wakati huko kwenye mahusiano tunaanza unajua ile kama masiala nini, ikaja Tiffah. Ilipokuja Tiffah ikawa nenda mimba pili, nikamwambia mimi nafikiri sasa hivi tukae Tanzania, tukae wote kwa sababu kikaa mbali na kwangu mimi mtihani kidogo, unaelewa?
Mm.
Yeah, kweli kweli.
Na mtihani kwa sababu gani? Mimi bado kijana, afu mimi star kweli kweli, afu ana mademu mimi wananisimia kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo wananipa mtihani ikiwa nimetoka ofisini narudi nyumbani, sina mtu mpenzi wangu huko SA, tunaongea kwenye simu.
Mm. Mm.
Nitavumilia wiki moja mbili, lakini nenda nashindwa.
Mm. Na
Yeah.
Tafute namna.
ukizingatia ujana unasumbua.
Tutafute namna wewe ukiishi Tanzania kama unataka kufanya biashara mimi naambie nitakusaidia, wewe unataka kufanya kitu gani?
Yeah.
Tanzania hivyo.
Mm.
Mm.
Akasema sawa, lakini the more days goes zinazidi kwenda, akawa sio mwenye kuonyesha mwenye kutaka kuishi Tanzania. Sasa siku zinazidi kwenda, au vipi?
Mm.
Mnakaa mwezi, mwezi na nusu hamjaonana.
Mm.
Ndio hapo sasa hivi jini vikaanza kuingia katikati.
Kwa kweli.
Ndio nikaanza kufanya. Kwa hiyo ndio yani shetani akaanza kuniingia hapo.
Shetani akakupitia.
Binadamu mimi sikuweza kuzuia.
Anyway, mastori yanaendelea huku ndani, tunaendelea kupiga Pepsi mkubwa wao.